Mpaka IEBC mtazamaji inajiandaa. Leo nzima nimewatafuta sikuweza kuwapata, lakini baadaye tu tulivyozungumza nao ni kwamba wanasema wameshikika na kazi nyingi kuhakikisha kwamba yale makaratasi ama vifaa vya kupiga kura vinafika kwa wakati unaofaa. Maanake zoezi lenyewe kama unalofahamu ni siku ya Jumatatu ya tarehe 4. Moja kwa moja hebu tuangazie namna daftari la kura linavyoeleza hivi sasa. Kumbuka mtazamaji kwamba tuko na wapiga kura wapatao milioni 14.3. Milioni 14.3 hawa ni kwenye daftari la mwaka 2013. Tofauti ni milioni 1 tu ambayo ilikuwa kwenye milioni 13 mwaka wa 2007. Katika baadhi tu ya vituo ambavyo wamejiandaa, basi vile vile niliweza kuuliza kama kuna vituo gani ama wametengeneza vituo vingapi. IEBC ilitufahamisha kwamba wako na vituo 33,400 kote nchini, ambapo kwenye vituo hivyo 10,000 tayari viko na wasajili ambao wapatao 800 huku katika kila kituo, alafu 20,000 ni chini ya wasajili 500 katika kila kituo. Vile vile katika usimamizi wa kura basi kuna wasimamizi wapatao 240,000 mtazamaji, na kituo kimoja kitakuwa na maafisa 7 ambao wote hawa watakuwa wanasimamia swala hili la kura, na maafisa 800 bila shaka ni wale wa kudumu. Hawa wako katika tume ya IEBC, hawa ni wale ambao wamepewa ajira ya muda na kupewa mafunzo. Alafu vile vile katika swala lingine ambalo niliweza kuwaulizia ni kuhusiana na mashine zile za kupiga kura. Kumekuwa na hali ya ati-ati, lakini mashine hizo wanasema kwamba zitatosha katika kuhakikisha kwamba zoezi hilo linafanyika vyema kabisa siku ya Jumatatu. Kila kituo kina zaidi ya mashine 2 mtazamaji. Kumbuka pia kuna mashine 3 ambazo zitakuwa ni za ziada, yani iwapo kutakuwa na hitilafu katika mashine hizi ambazo zitakuwa zinatumika wakati huo. Na tukiendelea tena vile vile niliuliza swala kuambatana na makaratasi ya kupiga kura. Karatasi ya rais ni moja na itakuwa ni rangi nyeupe. Karatasi ya gavana itakuwa rangi ya samawati, mtazamaji, kujuza tu, huku nafasi ya useneta nao itakuwa ni rangi ya njano. Tukija katika uwakilishi wa wadi, hii itatumia rangi ya mchanga, ukipenda kwa lugha ya Kiingereza ni ile beige. Alafu vile vile ubunge itakuwa ni karatasi ya rangi ya kijani, na mwakilishi wa kina mama hapa ikiwa ni karatasi rangi yake ni ya zambarau. Hii ni kukujuza tu kwa wale ambao wangetaka kujua, lakini cha msingi hapa ambacho IEBC imekuwa ikisisitiza zaidi ni swala la usalama. Tayari wamepewa hakikisho na serikali na kupitia wizara za ulinzi na usalama kwamba usalama utaimarishwa, na tangu juzi tumekuwa tukiwa na taarifa zao kwamba maafisa 90,000 tayari washapelekwa katika vituo mbalimbali ambao wataimarisha usalama katika maeneo hayo, na vile vile kuna viongozi wale ambao wametumiwa. Hawa ni viongozi kutoka jamii mbalimbali. Kumbuka kuna zile jamii ambazo zimekuwa zikihamasiana, kwa mfano maeneo ya Tana River. Juzi tu kulikuwa pia na hali ya ghasia kule Mandera. Wamehusisha viongozi kutoka jamii hizi kuhakikisha kwamba wakati wa zoezi hili basi wamehusishwa vizuri, jamii hizo hazitoleta vurugu lolote zaidi. Haya yote basi tutakuletea kwa umakini zaidi na tutakuletea zoezi hili jinsi litakavyoendelea, lakini kuna vituo vingine ambavyo viko nje ya taifa la Kenya, Afrika Mashariki, sehemu za Rwanda, Tanzania. Mwanaisha Chidzuga, sijui umetuandalia na nini kuambatana na matayarisho kwa vituo kama hivi?
Bila shaka mwenzangu Alimanzu, katika mataifa ya ughaibuni kuna Wakenya milioni 2.5 ambao katika mataifa ya Marekani, Uingereza, Ujerumani, miongoni mwa mataifa mengine yaliyo barani Afrika. Lakini utakumbuka kwamba si wote Wakenya waliopo ughaibuni watakaoweza kupiga kura ama kushiriki katika zoezi hili la kupiga kura ifikapo Jumatatu. Ni Wakenya 2600 pekee watakaoweza kupiga kura ifikapo Jumatatu tarehe 4, na watakuwa katika mataifa ya Afrika Mashariki. Kama vile mtakavyoona katika muda usiokuwa mrefu katika kuta yetu hapa ni kwamba mataifa yaliyojumuishwa ni mataifa manne ya Afrika Mashariki: Tanzania, Uganda, Rwanda na Burundi. Ndio mataifa pekee atakaoshiriki. Wakenya watakaokuwa katika mataifa hayo ndio wataweza kupiga kura katika vituo ambavyo kwanza ni wapiga kura 2600 ndio waliweza kusajiliwa. Wakenya 2600 katika mataifa hayo manne ndio watakaoweza kushiriki katika uchaguzi wa tarehe 4. Vituo vya kupiga kura ni vitano. Nchini Tanzania kituo kiko katika ubalozi wa Kenya eneo la Arusha na Dar es Salaam. Tukisonga mbele, vituo vingine vitakuwa nchini Burundi ambapo kituo kitakuwa katika ubalozi wa Kenya mjini Kigali, na kituo kingine kitakuwa nchini Uganda katika ubalozi wa Kenya eneo la Kampala, na kituo kingine cha kupiga kura kitakuwa na kila kituo Kutakuwa na mashini 5 za kupigaji kura kuanza saa 12 asubuhi hadi saa 11 jioni. Changamoto zilizoibuka ni kwamba baadhi ya kukosa stakabadhi za kujiandikisha kupiga kura, kwani wanasema Wakenya wengi katika mataifa hayo walikuwa tu na stakabadhi za kuajiriwa, wala hawakuwa na passport ama vitambulisho kama ilivyohitajika na shirika la IEBC ili waweze kujiandikisha kama wapiga kura. Wengi waliishi maeneo mbali sana na balozi hizo za humu nchini katika mataifa hayo, na muda uliotolewa kwa IEBC kuandaa zoezi hilo ilikuwa mfupi sana, kwa hivyo hawakuweza kushirikisha mataifa mengi kote ulimwenguni ambapo Wakenya wako ili waweze kupiga kura kama Wakenya wengine ifikapo Jumatatu samahani, tarehe 4 katika uchaguzi mkuu ujao. Basi hayo yote ni baadhi tu ya masuala ambayo tumekuangazia hii leo. Taarifa nyingine zitakujia kwa muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa basi tuvute pumzi kidogo, alafu tuendelee na kinyang'anyiro mwaka 2013.